Umekuwa ni mfululizo wa utoaji kazi kwenye library ya kimuziki wa msanii Diamond Platnumz kwa mwaka wa 2021. Mwezi Juni alikuja na single inaitwa Kamata, hakuishia hapo. Mwezi Julai akaja na single inaitwa Iyo, na mwezi huu Agosti single mpya ambayo ameitoa kwa sasa ni hii single inaitwa NAANZAJE. Hizi ni kazi tatu ambazo zimetoka ndani ya miezi mitatu mfululizo, Juni, Julai na Agosti pia. Kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi sana hasa mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz ni the way ambavyo huyu jamaa ka switch kupitia hii single ya NAANZAJE. Ni yule Diamond Platnumz ambaye watu wengi sana walikuwa wamemiss. Unafahamu kipindi cha hapa kati amapiano ndo aina ya muziki ambao ulikuwa umechukua nafasi sana, na Diamond Platnumz pia alikuwa huko, na tuliona pia watu mbalimbali wakilikemea hili kuhusiana na wasanii wakubwa wenye mamlaka East Africa kufanya muziki ambao sio wa kwao, and now kupitia na NAANZAJE akawa amewafunga watu midomo kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye kazi hii. Licha ya kazi hii kutoka Agosti 22 siku ya Jumapili na kuwa na mapokezi makubwa sana na bado ni mbichi, lakini tayari ni hit. Lakini kuna hili ambalo Wakenya hawajataka liwapite, na hii ni kutokana na kudai kwamba kazi hii ya NAANZAJE kutokea kwa Diamond Platnumz kufanana beat na single ya wasanii wao wa Kenya, yani Otile Brown pamoja na Jovial kupitia single ya Such Kind of Love. Kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengi wakidai kwamba hakuna utofauti mkubwa sana kati ya beat hizi mbili, yani beat ya Diamond Platnumz kwenye single ya NAANZAJE, lakini pia Jovial pamoja na Otile Brown kupitia single ya Such Kind of Love ambayo ilitoka Mei 19 mwaka wa 2021. Na Such Kind of Love ni moja kati ya kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Jovial, kwani tumeona kwa hapa Bongo pia ni moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana kwenye mitaa, inafanya vizuri sana kwenye digital platforms upande wa YouTube, na haijaishia hapo, pia kwenye chati mbalimbali za kimuziki hapa Bongo inafanya vizuri sana. So ni ukurasa mpya wa Jovial pamoja na hii single ya Such Kind of Love ambayo amempa Shav Otile Brown. Na hii kazi ya Such Kind of Love ukisikiliza vizuri unaweza kudhani waimbaji ama wasanii ambao wamehusu kwenye hii kazi ni wa Bongo, mpaka pale mtu akwambia kwamba Jovial ni msanii kutokea nchini Kenya. Mara baada ya comments kuwa nyingi za Wakenya wakidai kwamba beats za kazi hizi mbili zinafanana sana, nikaamua kuisikiza kazi ya Diamond NAANZAJE. Na mara baada tu kuisikiza beat nikazikumbuka kazi zingine pia, ukiachana hii kazi ya Jovial pamoja na Otile Brown, single kama Rayvanny number 1 ambayo ipo na Zuchu iliyotoka mwezi Novemba mwaka jana, beat kwa asilimia kubwa imefanana na hii kazi ya Diamond NAANZAJE, kazi hii mpya. Lakini pia jaishia hapo, kazi ya Marioo For You iliyotoka mwezi April mwaka 2021, beat zimefanana kwa kiasi kikubwa sana. So kazi tu ya Jovial pamoja na Otile Brown, Such Kind of Love beat imefanana na NAANZAJE single kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa amekuwa akishutumiwa sana na Wakenya. Beat ya Marioo For You, lakini hii beat ya number 1 single ya Rayvanny pamoja na Zuchu pia zimeingia humo ndani. Sasa unajua muziki kidogo ni trick, yani kuna vitu ambavyo unaweza ukavisikiliza afu ukadhani kwamba labda msanii ama producer aliyetayarisha hiyo kazi amechukua vionjo ama amecopy the way ambavyo imetakiwa kuwa, lakini sometimes huwa inachanganya kidogo, kwani unakuta aina fulani ya muziki, mtayarishaji wa muziki kuandaa aina fulani ya muziki lazima apite kwenye lane moja. Yani kuna ukitaka kufanya mapiano kuna njia ambayo unatakiwa kupita, ukitaka kufanya sijui aina fulani ya muziki kuna aina fulani ya bass ambazo inabidi uzifanye ili kupata kitu kingine ambacho unakihitaji. So ilikuwa ni ngumu kidogo kuamini kwamba NAANZAJE beat imechukuliwa kwenye hizi kazi tatu, yani kazi ya Jovial pamoja na Otile Brown, Such Kind of Love, Marioo For You, lakini hii kazi ya Rayvanny My Number One, na ikabidi nimtafute mtaalamu wa muziki aweze kutoa ufafanuzi juu ya hili kwanza. So nimemtafuta NephewMind, huyu ni mtayarishaji wa muziki kutokea Sound Factory Studio ambaye amefanya kazi na Baraka the Prince kupitia single inaitwa Sawa, lakini pia Bright kupitia single inaitwa Nini Kuna Nini, na hapa ametoa ufafanuzi wake juu ya kile ambacho amekisikia kwenye hii kazi ya NAANZAJE Diamond, lakini pia kazi ya Rayvanny My Number One, Marioo For You pamoja na Jovial na Otile Brown kupitia single ya Such Kind of Love. Ni kweli Diamond Platnumz amekopi hizi beats? Msikilize hapa.
Nimezisikiliza kazi zote hizo nne, ya Marioo, ya Diamond mpya na hizi zingine mbili za Rayvanny na huyo nani Otile Brown. Mfanano upo kwenye drums ambapo wote hao wanne wametumia loop moja ya drum, ambao ni aina ya kwanza, aina ya mziki ambao ya drum hiyo inavyopiga ni Caribbean Dancehall ya watu wa Caribbean. Caribbean sana wanapenda kuzitumia hizo Latin America kule kina J Balvin, kina Ozuna, huo ndo mziki wa Caribbean Dancehall ambao ndo loop yake hiyo. Lakini nowadays katika biashara ya mziki, industry ya music industry, kuna biashara mpya imeibuka inaitwa loops. Watu wanauza loop and there's a loop maker, there's some producers they are trying to make loop and sell it online, and the others they give it for free online.
or others sell. So unaweza kufind loop moja ni royalty free, zingine sio royalty free. Hiyo ndio biashara ambayo sasa hivi ipo katika muziki, and ma producer wengi sana nowadays, kwa sababu ndio biashara mpya ipo, wanapenda kutumia loop ambazo zimetengenezwa na maproducer wengine. Kutumia loop sio vibaya, ikatazwi katika muziki, inakuwa kama ni inspiration, ni startup point ya wewe kupata idea mpya ya kutengenezea beat. Sasa tatizo linakuja hivi, unaweza ka find loop moja ikatumika na maproducer zaidi hata tano, umeona? Sio vibaya. Sasa tatizo kwangu mimi ninavyoona, tatizo ipo hivi: alotengeneza hiyo loop ni producer ambaye ana idea yake, ana fikra zake, ana uwezo wake wa kufanya creativity yake. So umependa loop yake, umechukua, na wewe pia una kitu chako, ndio maana ukawa producer mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo you have to modify it just to make a changes kidogo, kuadd vitu vyako vingine, some percussion au other melodies kwenye loop. So unatumia loop moja. Katika muziki loop iliyotumika ni the same loop, kilichokuja kuwa tofauti ni hizo melody, rhythm and melody, yeah, and chords ndio zimetofautisha muziki. Lakini kwenye upande wa drum pattern, percussion, skeleton ya muziki ya drum, ni drum hii moja imetumika loop ambao ni Caribbean dancehall, zipo ambazo zipo online ambao ndio muziki unatumika sana. Kwa hiyo mfanano katika hizo kazi zipo katika upande wa loop iliyotumika, drum loop iliyotumika na hao producers wanne tofauti watengeneza hizo nyimbo nne tofauti. Which is not bad, it's good, but ushauri kwa ushauri, ningependa kuadd some other creativities zako wewe as a producers katika hiyo drum loop ulioipenda, iwe kama inspiration yako ya startup point ya wewe kuanza kutengeneza muziki huo, kwa sababu ideas tunapata ideas tofauti tofauti kusikiza muziki kwa wengine ya kwa sio vibaya kutafuta ideas, kupata inspire, unakuwa inspired, kupata inspiration, but you have to make something that is within you, yani yes, kuonyesha utofauti kati ya wewe na huyu ambaye ametengeneza hiyo loop. Yeah, kwa hiyo ndio ufanano wake upo hapo katika hizo kazi. Ni aina ya mziki wa drum ni Caribbean reggaeton, yani ni Caribbean reggaeton dancehall za Caribbean ndio hizo zilizotumika katika utumiki wa aina ya mziki. Na aina ya mziki ni upo duniani na ukatazwi, kuna ndio upigaji wake, lakini ukiwa unatumia sasa, usipotumia loop unaweza ukapiga dancehall ya Caribbean ikawa tofauti na zingine. Mfano mzuri kwa nyimbo moja ya Mr Eazi ipo na J Balvin, sijui alipiga Shabaristic kila tune ile. Ile ni Caribbean dancehall reggaeton, lakini tofauti kwa sababu alitumia sample tofauti, akutumia loop, alitumia vitu tofauti, lakini akatengeneza muziki wa Caribbean dancehall au reggaeton ya Caribbean. Kwa hiyo huo ndo ufanano upo katika hizo kazi, upo katika upande wa ni same loop iliyotumika katika kutengeneza hizo nyimbo. Kilichotofautisha ni melodies, the rhythm and the chord progressions ndio zilizotofautisha katika hiyo muziki.
So kutokana kwamba hakuna mfanano kwenye melody pamoja na vinanda kwenye kazi hizi nne, kazi ya Diamond Platnumz NAANZAJE, kazi ya Rayvanny My Number One, lakini pia kazi ya Marioo For You na Jovial pamoja na Otile Brown kwenye Such Kind of Love, beats ambazo zimetumika kwenye kazi hizi nne hakuna mfanano wowote, but kuna mfanano wa materials ambayo NephewMind kutokea Sound Factory ametolea maelezo. Zipate taarifa zetu kwa njia ya maandishi kupitia blog yetu on www.sns.co.tz. Mimi ni Giantman.